Karibu leo ikiwa ni Machi 13, 2024, karibu tukupitisha kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ambayo yamechapishwa nchini Tanzania. Mkononi kwetu tunalo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti la Mwananchi, pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usisahau Nipashe Mwanga Jamii. Yote hayo yametufikia katika meza yetu ya magazeti, na katika upande wa michezo tutakuletea magazeti hayo katika kurasa za nyuma ambazo mahususi zimeandika taarifa za michezo pamoja na burudani. Usisahau na gazeti mahususi kabisa la michezo la Mwana Sports nalo limetufikia mezani kwetu. Basi usisahau kusubscribe, kushare na comment channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Karibu sana. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Mwanahabari. Taarifa kubwa ni Majaliwa awabana watendaji Igunga ni kwa kukosa zahanati katika kijiji cha Mwamayoka. Amesisitiza wananchi hawapaswi kuendelea kuteseka kwa kukosa huduma za afya. Ukurasa wa 3 unaipata taarifa hiyo. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishika maji safi ya bomba wakati alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji safi ya Ziwa Victoria kutoka katika maeneo ya Mkomero hadi Mgongoro Machi 12, 2025. Kulia huyo ni waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Picha hii imepigwa kwa hisani ya ofisi ya waziri mkuu. Taarifa hii kwa ndani zaidi utaipata katika kurasa za ndani utakapokamata gazeti la Mwanahabari. Taarifa nyingine ni Waziri Mkuu Majaliwa mgeni rasmi mkesha wa kuliombea taifa. Ukurasa wa 3 utaipata taarifa hii. Lakini kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Mwenda naye ana jambo lake. TRA yaongeza makusanyo kwa asilimia 78. Kamishna mkuu Yusuf Mwenda amesema ni kutoka trilioni 11.92 hadi trilioni 21.20. Ukurasa wa 3 utaipata taarifa hii kwa undani wake zaidi. Lakini Dedi Michuzi, tutumie Ramadhani Kwaresma kutenda matendo mema. Ukurasa wa 2 utaipata taarifa hiyo. Kapinga zindua namba bure ya huduma kwa wateja wa TANESCO. Ukurasa wa 2 utaipata taarifa hiyo. Kapinga ni naibu waziri wa nishati. Tuachane na gazeti la Mwanahabari na sasa tukamate gazeti la Wamachinga. Taarifa kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni serikali yasisitiza umeme nafuu kwa Watanzania. Waziri mkuu aeleza kuwa Rais Dr. Samia anataka kila nyumba ya Mtanzania iwe na umeme kwa upande wa vijijini pamoja na mjini. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo utaipata kwa undani zaidi. Mazito yabainika kadi za benki kwa watumishi, baadhi wazishikilia kama dhamana ya mikopo kwa taasisi za fedha wilayani Rorya. Mkurugenzi aja juu. Ukurasa wa 3 utaipata taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini Kapinga zindua namba ya bure huduma kwa wateja TANESCO, ukurasa wa 3. Pia vyombo vya habari vyatakiwa kuzingatia tafiti za uchaguzi, ukurasa wa 3 pia utaipata taarifa hii kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenyewe pia limechapisha habari kubwa ikionyesha makusanyo ya kodi kufikia trilioni 21.20. Ukurasa wa 2 utaipata taarifa hiyo. Habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na baadhi ya wananchi baada ya kukagua ujenzi wa vibanda vya biashara vilivyojengwa na halmashauri ya wilaya Igunga katika eneo la soko jipya la Igunga mkoani Tabora Machi 12, 2025. Dr. Biteko aiwakilisha Tanzania mkutano wa nishati. Taarifa hii pia utaipata katika kurasa wa 3 gazeti la Taifa Tanzania. Hati fungani ya Samia yavuka malengo, kurasa wa 2 utaipata taarifa hii. Nyinginezo ni Kapinga kuzindua namba ya kupiga bure TANESCO, kurasa wa 3. Lakini katika michezo imedokeza pia, tutakuja zaidi katika kurasa za nyuma. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo pia limeipa uzito taarifa inayosema TRA yaandika historia ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika ziara yake huko Tabora. Ikumbuke kwamba ana ziara kikazi Tabora hapo. Sasa picha hiyo inaonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Akiweza kumfurahia mama aliyebeba ndoo ya maji. Jina halikuweza kupatikana baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji safi ya Ziwa Victoria kutoka Mkomero hadi Mgongoro jana. Katikati pia ni Waziri Aweso. Rais Dr. Mwinyi, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya elimu. Taarifa hii utaipata kwenye kurasa wa 4. Tukamate gazeti la Uhuru kweli daima, taarifa ilipo uzito zaidi ni mapato TRA ya tikisa miaka 4 ya Rais Samia. Habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiweka jiwe la msingi la ufunguzi wa shule ya msingi ya Abeid Amani Karume huko Mwera, wilaya ya Kati Unguja siku ya hapo jana. Majaliwa, Rais Samia ni kiongozi imara. Kurasa wa pili utaipata taarifa hiyo. Faida za ukomo ubunge, udiwani na viti maalum, kurasa wa 3. Wasomi wanasiasa waibuka angalizo Madedi kugombea, kurasa 3 utaipata taarifa hii kwa undani zaidi. Kazi na utu, tunasonga mbele. Hiki ni haya ni makala kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Utakapopata gazeti la Uhuru utafahamu zaidi. Aliyekutwa akifuga fisi afungwa miaka 20. Ukurasa wa 10 utaipata taarifa ya gazeti la Uhuru. Abdullah toboa siri maendeleo ya Zanzibar, nayo pia utaipata kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Basi tumalize na gazeti la Mwananchi ambapo taarifa ilipo uzito zaidi ni nafasi za ajira TRA ni mtifuano mkali. Haya yameelezwa na Yusuf Mwenda. Zaidi utaipata kwenye kurasa za ndani. Waombaji wafikia 1,300,000 na waombaji wafikia 135,000. Uongozi wasema utachagua vichwa. Wadau wamulika tatizo la ajira nchini, wataja suluhisho mbadala. Habari picha bado ikimuonyesha waziri mkuu. Panga Chadema sura mpya kuongoza kurugenzi. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 6. Lakini taarifa nyingine ni vichocheo hatari kwa usalama wa figo zako, makala maalum utayopata katika ukurasa wa 3. Sasa magazeti mengine ni hayo hapo. Tupitie kwenye kurasa za nyuma mahususi kwa burudani na michezo, tukianza kukamata gazeti mahususi kabisa la kimichezo la Mwana Sports. Taarifa iliyopewa uzito ni Yanga kurudia mwaka 1965. Haya ni waliofunika ni Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize ndio walioizima Coastal Union kwenye uwanja wa KMC mchezo wa kombe la shirikisho. Hamdi ataja silaha tatu akingoa Coastal Union. Yanga ikumbuke imeshinda bao 3-1, mabao yakifungwa na Clement Mzize pamoja na Max Nzengeli mabao mawili. Fadlu afichua siri ya dabi, kurasa wa pili. Arteta apigwa kombora, kurasa 18. Singida KMC patachimbika ni balaa la uwanja mpya pia Manchester United, utafahamu zaidi. Usajili mpya ni utata, mataji kuyeyuka, utafahamu taarifa hii katika kurasa wa 10. Basi tukamate gazeti la Mwanahabari wenyewe, taarifa iliyopewa uzito zaidi ni kuhusiana na Yanga ya igagadua Coastal Union bao 3-1. Kaseja amumbua Mgunda CRDB FA. Karia ashinda kamati ya utendaji CAF. Kocha Yanga Dube walamba tuzo Mabibo Furushangwe na Bwigane Cup. Wamachinga gazeti hili nalo pia katika kurasa za nyuma michezo na burudani, taarifa iliyopewa uzito zaidi ni Yanga kuibamiza Coastal Union bao 3-1. Al Ahly yaingia mitini dabi ya Misri. Kocha Yanga Dube walamba tuzo. Karia aibuka kidedea CAF. Zaidi utapata taarifa hii utakapokamata gazeti la Machinga katika kurasa za nyuma. Basi gazeti la Taifa Tanzania nalo ametuambia serikali yaiagiza TFF kuwaita CAF kuja kukagua uwanja, yasema upo tayari. Kwa mara ya kwanza Gibril Sillah ajumuishwa kikosi cha Gambia, mchezaji wa Azam huyu. Yanga watinga 16 bora kombe la shirikisho. Dr. Motsepe achaguliwa tena kuiongoza CAF miaka 4, na taarifa nyingine nyingi ikiwemo za burudani inayosema Harmonize afunguka sababu za kushindwa kutumbuiza na Burna Boy hapo Kenya. Tumalize na gazeti la Majira. CAF ya ufungia uwanja Benjamin Mkapa, serikali yawaita kufanya ukaguzi. Simba Al Masry kupigwa uwanja mwingine. Karia aula nafasi ya ujumbe CAF, lakini Yanga yaifuata Simba 16 bora FA Cup baada ya kushinda bao 3-1 dhidi ya timu ya Coastal Union. Asante sana kwa yeye ambaye ulikuwa nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho katika mapitio ya magazeti mbalimbali, vichwa vya magazeti nchini Tanzania Machi 13, 2025. Miongoni mwa magazeti tuliokuwa nalo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Uhuru, ikiwemo pia gazeti mahususi kabisa la michezo la Mwana Sports. Tukutane tena kesho katika wasaa wa mapitio ya vichwa mbalimbali vya magazeti vya nchini Tanzania. Habari ipi kwako katika hizi tulizozipitia ilikuwa habari kubwa zaidi?